Ladies and gentlemen, welcome to No Idea Podcast, and my name is Akali the Great.
Niite DOG.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
You know, they always say, I read a statement somewhere. Inasemaje? The older you get, the more you understand your father.
Hiyo ni kweli.
Bro, that statement is, I found it true. There are things I wished my father did for me. There are things I used even to blame my father.
Your father.
Namwambia, mbona father angenifanyia hivi kama watoto wengine wamefanyiwa hivi? Bro, the older I get, the more I start understanding that old man.
You understand it.
In fact, he really tried.
So hizo vitu zote una accumulate saizi, ndio wakati utazeeka, you'll be classified as a wise man. Let's look for a wise man to get advice from him.
Bro, how today kwetu tuko mtu 8. Mzee alitusomesha sisi wote. To add on that, alikuwa ameanza kusomesha watoto wao wote.
Na matoto za ndugu yake.
Akawasomesha wote. Wandugu yake hakusomesha, but wow, aliwasomesha bro. Now, you tell me why saa hii mimi hadi na feel niko na kichele fulani. Lakini bro, manze jo school fees inaleta pressure anytime.
Kichele yako haifikia mzee.
Na tuko tu na mtoto mwingine ndo anajoin. Niko na 2 kids. Mwingine nashindwa.
Kichele yako haifikia mzee.
How did my father do it? How did he do it? Ushajiuliza hiyo swali bro?
Hii ni swali mimi hujiuliza kila mara. Kumbuka, salari yao ilikuwa kidogo. Na hawa ni watu walikuwa employed.
Yes.
Salari yao ilikuwa kidogo. Kando na salari kuwa kidogo, maisha yao ilikuwa kama hii yetu.
700 per month.
Maisha ilikuwa kama hii yetu. Hata wao walikuwa wanashtuka wakisikia bei ya kitu imeongezwa.
Wanashangaa.
Wewe unasema 8, mimi babangu watoto wamesoma wote ni 10. I always tell you this thing. Na unadhani ni jokes. Hao watoto 10, kila mmoja amefika form 4. I swear to God. Mimi sikuwahi lala njaa, sikuwahi kosa chai ya asubuhi na escort ambaye ni mkate imepakwa Blue Band. Saa 4 tuko na uji ama chai, lunch tunakula. Na baba yangu alikuwa na allergy ya any greens. It is either fish, fish ziko tofauti. We could eat tilapia, catfish, mudfish, hivyo. Omena alikula akatapika yote. Ama ni nyama.
He's destined for greatness.
Kama si nyama, madhe amelewa, ameamua anatuangushia jogoo.
Sai nyama ni luxury huku nje bro.
Now, hiyo ndio maisha alituweka. Na tunavaa nguo. Na tunaenda shule. Mimi ni second last born. Kwa hiyo kuna watu mbele yangu ambaye nasungumuzia.
Kumbe ni second last.
Si Peter ndio waga last born.
Na vile wewe unasumbua, mtu anaweza fikiria ndio first born. Yes.
First born ni mwalimu, retired now.
Yes.
Kuna wasichana nyuma yake.
Ni nini?
Wasichana, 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 wasichana. Afu Paul akaingia. Wale watu wa mbele walikuwa wameachia mzae gap. Like mtu wako secondary, wengine bado wako primary. So hapa kitu inasukuma mzae sana ni uniform. But wakati sasa wakina Paul walikuwa wazimu wakubwa. Mademu wawili wameingia form 1, Paul ako class 8. Wanaenda form 2, Paul anaingizia form 1.
Ala.
Paul anaenda ku step out, wakina Nick ndio hao. Wana join. Mzae hapo ndio alimalizia. Mimi na Peter alisema tujipange.
Mzali hang boots.
Bwana, nimefanya kazi sana, niacheni nikapumzike jamani.
Bana nimetii. Nimetii.
Kama kuna mtu atajitolea kuchukua hawa, awasomeshe. Kama hakuna, Mungu anajua destiny ya hawa.
Adios muchachos.
Naelewa? Nimewahi kukuambia, mi sikuwa niende shule. Mi nilimalizia class 8, nikakuja Nairobi. Mpaka May, I mean March. Watu walisha report. Mimi niko hapa Nairobi na bro. Jua kali. Mpaka sister yangu mkubwa anaenda home anapata sipo nyumbani. Ndiye anaangalia, anasema mtu amepita. Calling letters ndio okay, mimi nampeleka driving school. Nikaitwa nirudi niende driving school.
Apate skill. Unaambiwa mpeleka afanye kitu polytechnic.
Exactly. Hiyo driving school haikuwork. Last year I buried my in-law whom is a father to me.
Yes, of course.
And I still have the pain to date. Because huyu ndio mtu alitoka kazini akauliza anaenda wapi driving school, haendi. Akaenda shule akatafuta akaniletea calling letter, akasema uniform anunuliwe hii na hii na hii. Akanipeleka shule. Bro, hao watu ni legend.
May his soul rest in peace.
All the time, and I believe he is in a comfortable place.
Ladies and gentlemen, we are hearing story from the ancient time. We have lived long enough to tell you these stories. And of course, we have Bwana DOG here. And one thing you may be asking yourself, where are we shooting this content? Ladies and gentlemen, you will hear some funny noises. You will hear us shouting at some other people because we decided to do it a natural way. We don't want to sugarcoat anything. We don't choreograph anything. We don't want to script anything. So you will hear people shouting around and whatnot and whatnot. But we go all through this because we want to make this show to be raw and uncut. Ladies and gentlemen, this is No Idea Podcast.
Very true.
Adios.
Oriti.
Oriti.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.